Allahu khaliqu kulli shay'in, 62. Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Allah ni muumbaji wa kila kitu. Khaliqu kulli shay'in. Kuna kundi linaitwa Mu'tazila. Sasa hivi halipo duniani kama kundi. Lilikuwepo wakati fulani kundi hilo ndani ya Uislamu, lakini wamebakia watu wenye fikra zinazofanana. Ndio maana wakati mwingine hawa jamaa zetu waliokuja sasa wakitaka kumshambulia mtu humtafutia jina wakamsukumia, huyu Mu'tazila, huyu Ash'aria, si yule nani Sufi, yule, wanasukuma tu majina hata kama yale makundi hayapo, kwa sababu anamuelekeza elekeza. Wakishamuona kaelekea namna hiyo, basi ni kama vile mfano wamekuja wageni wengi wameshuka melini pale, alafu kaangalia sana, huyu sura yake kama Mchina, huyu atakuwa Mchina, huyu atakuwa Mjapani, huyu atakuwa Mhindi, huyu atakuwa Mwarabu, huyu atakuwa Mzungu. Unawapa wao mataifa bila kutazama pasipoti zao, kwa vile unavyowatazama unawaelekeza. Sasa na hawa jamaa wamekuja, wakikuona unazungumza jambo fulani hivi hawalitaki, wanaanza kutafuta, kwani waliosema maneno kama haya ni akina nani katika makundi fulani? Basi huyu atakuwa Sufi, umenifahamu? Huyu atakuwa Mu'tazila, huyu atakuwa Sharia, huyu atakuwa nani, huyu atakuwa nani. Sisi hatusemi sana hivyo, wala hatuna sababu, lakini tukitaka tukawachunguza na wao tutawapa makundi, kwa sababu na hizo fikra wanazozieneza zilienezwa vile vile na baadhi ya makundi. Tena wao watakuwa ni mkorogo, si kundi moja, watakuwa ni mkorogo. Humu ndani yamo makundi tele, wamechanganya fikra, wamekuja na mseto. Lakini si vizuri sana kuendeleza malumbano. Tunasema siku zote kazi kubwa iwe ni kuusomesha umma kuliko kukaa tukaendesha malumbano, hayana faida. Kazi yake ni kutugombanisha, kutufanya tusipatane. Juzi huko tunapewa taarifa Mombasa, Kenya, kenda mtu mmoja kapokewa kwa maandamano makubwa sana, shekhe. Sasa imeanza mashekhe wanapokewa kwa maandamano. Umeona? Zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida, shekhe kaja anakwenda anatoa mawaidha. Sasa ukishaanza sasa kumtia mitaani shekhe na maandamano, unaweza kuliona ni zuri hilo, lakini inaweza kutokea kundi halitaki jambo lile. Nini kitatokea? Itakuja mambo ya kurushiana mawe. Tumeanza kuwa kama vyama vya siasa sasa, makundi. Lakini ndo kila mmoja na fikra yake. Mie sioni kama ni njia nzuri hizo. Wao kama wanaziona njia nzuri basi na waende. Haya. So Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Kundi la Mu'tazila linasema Mungu hajaumba kila kitu, viko vingine hakuviumba, kaviumba binadamu. Inaleta matatizo kweli kweli. Sasa ukiwapeleka kwenye aya hizi Allahu khaliqu kulli shay, wakamwambia hii sio kullu kulli, hii ni kullu juz'i. Ndio yale ya kullu bid'atin dalala. Ukiwapeleka sema hii si kullu kulli, hii ni kullu juz'i. Unaona? Binadamu akitaka kuliepusha jambo katika hukumu anatoa visingizio, na akitaka kuliingiza anatoa visingizio. Allahu khaliqu kulli shay. Wao wanasema vitendo vyetu tunaviumba wenyewe. Hizi simu tumeziumba sisi, Mungu hajaumba hii. Nyumba tumeumba sisi. Ye Mungu kaumba ulimwengu tu na nini mwanzo, alafu basi kaka kitaka sema haya palipobakia umbeni nyie. Lakini ukienda kwenye mjadala pana mambo mengi. Kwani kuumba ni nini? Ili lazima iwe kitu hakipo kabisa, alafu Mwenyezi Mungu kakileta. Wewe unachukua udongo unatengeneza banda, halafu unasema umeumba. Umeumba vipi? Udongo umechukua Mwenyezi Mungu, fito umechukua za Mwenyezi Mungu, makuti umechukua ya Mwenyezi Mungu, maji umechukua Mwenyezi Mungu, umechanganya, sasa umeumba nini? Lakini ndio fikra zao. Allahu khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ndio mtetezi au msimamizi vile vile. Wakili ana mambo mawili, anaweza kuwa analisimamia jambo kwa maana ya wakala, au analitetea jambo likiwa lina tatizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila kitu anakisimamia yeye, vyote vinakwenda kwa amri yake, na akitaka visiende haviendi.
Hata si binadamu wenyewe, Mwenyezi Mungu tunaishi sisi kwa amri yake ya kun fayakun. Akizuia pumzi dakika 5, ngoma imekwisha. Yote vinakwenda kwa anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yeye ndio msimamizi wa kila jambo. Lahu maqalidu samawati wal ardi. Wazee wa zamani wametafsiri ni zake yeye funguo. Maqalidu wametafsiri mafatihu, funguo. Lakini neno maqalidi hasa ni kufuli au pingu. Ndio aghlabu ya neno maqalidi zitakuwa ni pingu au kufuli. Yaani kitu chenye kufunga, sio kitu chenye kufungua. Lakini ikishakuwa ni zake kufuli, basi yeye ndo aliyezifunga na yeye ndo mwenye kuweza kuzifungua. Ni zake pingu, yeye ndo alozifunga na yeye ndo mwenye uwezo wa kuzifungua. Kwa hivyo hata ukisema ni zake funguo utakuwa hujaipoteza maana, lakini umekwenda maana ya mbele zaidi ambayo haijatajwa kwenye neno moja kwa moja. Sasa mfunguo angesema lahu mafatihu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, kasema kule mafatihu, hapa sema maqalidu. Basi ni zake kufuli au zake pingu. Samawati wal ardhi, za mbingu na ardhi, yote anayoyafunga anayafunga yeye, na akitaka kuyafungua anayafungua yeye, yote katika mbingu na ardhi. Yaani anataka kulizuia analizuia, na anataka kuliachia analiachia. Walladhina kafaru, na wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu, biayati llahi, na aya za Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara. Hawataki kufahamu kwa Mwenyezi Mungu haya ni mambo yake, wanakwenda wakaabudu kwengine, wakaamini vingine, hao wamekula hasara. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara kikweli kweli. Al khasiruna ndio wenyewe hasa waliokula hasara, na inajulikana hasara nini. Aya 64, qul afa ghaira llahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Qul, sema, afa ghaira llahi, je basi asiyekuwa Allah, ta'muruni, mnaniamrisha mimi, a'budu, ni muabudu, ayuha aljahiluna, enyi watu wajinga. Lugha kali, lugha kali sana kwenye suala la shirki. Uislamu hauna sumile, Uislamu hauna compromise, hauna muafaka katika suala kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hapana. Mungu aabudiwe peke yake. Huo ndio Uislamu. Na ndio maana ukaona katika maeneo yote ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kukataa shirki, aya zake zinakuwa ziko wazi na kali. Ndio msingi uliojengewa Uislamu juu yake. Ukilegea kwenye shirki, basi Uislamu wote umeanguka. Qul, sema, afa ghaira Allahi, je basi asiyekuwa Allah, ta'muruni, mnaniamrisha mimi, aabudu, ni muabudu, ayuha aljahiluna, enyi watu wajinga nyinyi. Sifanyi. Toa msimamo wazi katika suala la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna amri ya kumshirikisha inayoweza kusikilizwa yoyote. Lazima abudiwe Mwenyezi Mungu peke yake, na huu ndo msimamo halisi wa Kiislamu.